Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ahbabi fillah, nimependa kurekodi video hii kwa malengo ya nasaha. Kwanza kujinasihi nafsi yangu au kujikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusheni. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam ambayo ni kana kwamba nimeisikia leo, namna ilivyokuwa na uzito na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa sallama. Mtume haongei kwa hawa yake, bal ni wahyi amepewa na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Na haya aliyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kama hii ni mambo ambayo kwamba yanafanyika katika ulimwengu wa saa hii. Na jambo lenyewe ni nini? Ni familia, mtu ambaye ni wa karibu yako, mtu ambaye kwamba ni katika rahimu yako, mtu anashindwa kumsaidia. Yani familia wanatafutana, ndugu yako, mtoto wa ammi, mtu anamuuliza mwenzako, ndugu yako anakuomba, wewe unashindwa kumsaidia, hasara yake ni nini? Hapa ndo nimependa kujikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusheni ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu alimuuliza, ya Rasulullah, ni nani ambaye nafaa kumfanyia wema? Ni nani nafaa kumtendea mazuri? Mtume akamwambia, mama yako, kisha mama yako, kisha mama yako, kisha baba yako. Mara nne akasema ni baba yako, kisha anayefuata baada ya baba kwa aliyekuwa karibu zaidi. Hivyo yani mama kwanza, kisha mama, kisha mama, kisha baadaye baba. Baada ya hao wanaokuwa karibu zaidi na hao ndio watendee mazuri. Kisha katika hadithi hiyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema, mtu akija akiombwa na yule mfanyikazi au mtu ambaye kwamba ni mdogo, akaja akamwomba bosi wake ama akamwomba mkubwa wake au akamwomba yule anayemsimamia, na yule kile kitu ako nacho cha kuweza kumsaidia na ashindwe, amkataze, asimpatie, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kile kitu kesho kiyama Mwenyezi Mungu atakibadilisha kinakuwa nyoka, shujaun aqra. Huyu nyoka atabadilika kesho kiyama. Yani kile kitu ambacho kwamba umemkataza yule mtu mfanyikazi wako au mtu ambaye yuko chini yako au mtu ambaye kwamba amekuja kukuomba, yeye alikuwa na haja na ulikuwa na uwezo wa kumsaidia, lakini ukashindwa kumsaidia, ukawa bakhili na ukakataa au ukamkataza yule mtu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba Allah atakibadilisha kile kitu chenyewe, kile kitu ulichokataza Allah atakibadilisha kikuwe ni nyoka kesho katika siku ya Kiyama. Hiyo ndio itakuwa inakuadhibu, yani hicho kitu ulichokikataza kitakuwa ni adhabu juu yako. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika anaeleza mtu atamtolea nyoka hasa, atamjalia kile kitu ulichokataza kitajaliwa ni nyoka katika moto wa Jahannam, iwe na kuadhibu katika moto wa Jahannam. Hasara kubwa sana. Katika hadithi nyingine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa ibnu ammi atakuja kwako kukuomba na ako na haja, alafu wewe ushindwe kumsaidia, basi amekuja kuomba fadhila kutoka kwako, wewe ukashindwa kumfadhili yule mtu, ukashindwa kumpa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia atakukataza vile vile ulivyomkataza yule mtoto ammi. Yani bimaana mtu akaraba zetu, tuungeni akaraba, tusaidianeni, tupendaneni. Haya nimependa kukumbusha ama kujikumbusha nafsi yangu, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba ulimwengu wa saa hii ndugu utakuta hawasaidiani, ndugu utakuta hawaungani. Hii ndio ni hasara. Yani wewe ukishindwa kumsaidia ndugu yako, bimaana sadaka yenye fadhila zaidi ni ile ambayo kwamba utampatia mtu wako wa karibu, ndio iko na fadhila zaidi, iko na fadhila mara mbili, fadhila ya kuunga kizazi na fadhila ya ile sadaka ambayo kwamba unaitoa. Kwa hivyo tusiwe wabakhili, bali tukuwe ni wakarimu. Kwa haya machache tumwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atupambe na sisi na ukarimu na atuepushe na ubakhili na tupendane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ili tuweze kushikana. Halla halla, tuungeni uzao, halla halla, tuungeni familia zetu, tujuliane hali na wale ambao kwamba wako chini yetu ndo tuangalie. Kama Mtume katika hadithi nyingine anasema, sadaka utakaoitoa kwa mtu wa mbali na mtu wako wa karibu, sadaka ile Mwenyezi Mungu haikubali, bal hata kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni katika watu ambao kwamba hautaangaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kivipi? Yani wewe mtu wako wa karibu ako na shida, wewe unaenda kutoa sadaka mtu wa mbali, sadaka hiyo Mwenyezi Mungu hakubali kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal khasara yake kesho. Na hizi hadithi Mtume aliapa sallallahu alaihi wasallam. Tukiangalia mwanzo hadithi hizi, Mtume alikuwa ameapa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ameapa na anaapa na yule ambaye kwamba nafsi yangu au iko katika kabdha yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha uzito. Yani mtu wake wa karibu ako na shida, hamuangalii, anaenda kutoa sadaka kwingine, sadaka hiyo haikubaliwi na kadhalika, bal mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni katika wale watu ambao kwamba Allah hatawaangalia. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na mwisho tukitoka katika dunia kama hii, ni Allah turuzuku kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal afwa minkum, ahsantum wa jazakum.